Ahlan wa sahlan wa marhaban. Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliyokuandalia hii leo. Ubalozi wa China nchini Kenya waadhimisha miaka 97 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China PLA. Shirika la habari la China Media Group kupeperusha michezo ya Olimpiki ya 2024 huko Paris. Na China yazindua hatua 11 za kuimarisha biashara ya mipakani pamoja na uwekezaji. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Ubalozi wa China nchini Kenya jana uliadhimisha miaka 97 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China PLA. Mwenzangu Jacob Mogoa alikuwa miongoni mwa waliohudhuria sherehe hiyo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Akizungumza kwenye sherehe hiyo, balozi wa China nchini Kenya Cho Pingjian amesema jeshi la ukombozi la watu wa China limekuwa na historia ndefu ya kuunga mkono amani duniani na kuchangia katika maendeleo ya dunia. Aidha, balozi Cho amesema miaka 70 iliyopita uongozi wa China ulikuja na kanuni tano za kuishi pamoja kwa amani ambazo China imekuwa ikishikilia hadi wa leo na zimekuwa na manufaa makubwa katika kuchangia amani duniani.
Respect for sovereignty and territorial integrity, mutual non-aggression, mutual non-interference in each other's internal affairs, equality and mutual benefit, and peaceful coexistence.
Kanuni hizo tano ni kuheshimiana na kuheshimu mipaka ya kila mtu, kutochokozana, kutoingilia mambo ya ndani ya kila mmoja, usawa na ushirikiano kwa manufaa ya pande zote na kuishi pamoja kwa amani. Kanuni hizi zimetambuliwa na kukumbatiwa na jumuiya ya kimataifa na zimekuwa na mchango mkubwa kwa maendeleo ya binadamu.
With their inclusion in important international documents, the five principles have been widely recognized and observed by the international community and have made indelible historic contribution to the cause of human progress.
Kwa upande wake, naibu mkuu wa majeshi ya Kenya John Omenda alitaja maadhimisho hayo kama kielelezo cha safari ndefu yenye mafanikio ambayo PLA imepitia na kutoa mchango mkubwa katika sekta za ulinzi nchini China na nje ya China. Omenda alishukuru China kwa msaada wake thabiti katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini Kenya, ikiwa ni pamoja na katika sekta ya ulinzi na usalama.
People's Liberation Army ability to adapt and modernize and surmount obstacles is a testament to their strength and leadership.
Uwezo wa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China kujijenga kisasa na kukabiliana na vikwazo ni ishara ya nguvu ya uongozi mwema wa jeshi la China.
On behalf of the Kenya Defence Forces, I extend our deepest admiration and respect to the Chinese People's Liberation Army for their contribution to peace, security, and prosperity both within their borders and internationally.
Kwa niaba ya jeshi la Kenya, ningependa kusema kuwa tunavutiwa sana na tunaheshimu Jeshi la Ukombozi la Watu wa China kwa mchango wake wa kuunga mkono amani na usalama ndani na nje ya China.
Sherehe hizi zinakuja wakati ambapo jeshi la China limekuwa mstari wa mbele katika kuchangia maendeleo katika sehemu mbalimbali duniani ikiwemo Afrika. Umoja wa Mataifa umepongeza vikosi vya China ukisema askari wa China wana vifaa na silaha nzuri, nyaraka sahihi na uwezo mzuri wa kitaaluma, na wanaamini kwamba wanaweza kukamilisha kazi mbalimbali zinazotolewa na shirika hilo katika sehemu nyingi duniani. Hivi sasa China ina zaidi ya askari 2,000 wa kulinda amani kote duniani. Baadhi ya nchi ambazo zimefaidika pakubwa na mchango wa vikosi vya China vya kulinda amani barani Afrika ni pamoja na Sudan Kusini, DRC miongoni mwa zingine.
Shirika la habari la China Media Group limekamilisha matayarisho yote ya kukuleteeni michezo ya Olimpiki ya mwaka huu inayong'oa nanga tarehe 26 mwezi huu huko Paris, Ufaransa. Michezo hii imeratibiwa kufanyika hadi tarehe 11 mwezi Agosti mwaka huu. Simiyu Wanjala na maelezo kwa kina.
Ikiwa kituo kikuu cha kimataifa cha kurusha idadi kubwa zaidi ya matukio ya michezo katika michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka 2024, CMG imekusanya timu ya wanachama 2,000 nchini China na Ufaransa, ikihusisha uzalishaji, utangazaji, usaidizi wa kiteknolojia na kuripoti habari hizo moja kwa moja, ikiungwa mkono na teknolojia za kisasa kama vile UHD, AI na 5G na majukwaa ya wingu ili kuangazia michezo. CMG inatumia mifumo ya utangazaji iliyojitengenezea na vifaa muhimu vinavyoruhusu kuripoti matukio tofauti kwa wakati mmoja.
Matayarisho yote yakiwa yamekamilika, CMG itatangaza zaidi ya matukio 7,000 ya michezo, jumla ya zaidi ya saa 3,600 za utangazaji katika kipindi cha ziada cha siku 16 cha michezo hiyo ya aina yake. Zaidi ya hayo, ripoti ya uvumbuzi na maendeleo ya kiteknolojia katika utangazaji wa moja kwa moja wa michezo ya Olimpiki na China Media Group imetolewa katika lugha kadhaa, ikiangazia ubunifu wa kiteknolojia wa CMG na kuchunguza uwezekano wa siku zijazo wa kuchanganya teknolojia za vyombo vya habari na matukio ya michezo.
Wizara ya Biashara ya China imetoa miongozo inayolenga kuimarisha uratibu wa biashara na fedha ili kusaidia maendeleo ya hali ya juu ya biashara na uwekezaji mipakani. Wakati wa mkutano wa kawaida na waandishi wa habari mjini Beijing siku ya Alhamisi, msemaji wa wizara hiyo Ho Yongchan alisisitiza kwamba miongozo hiyo inalenga kuleta utulivu wa biashara ya nje na uwekezaji, vilevile kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi chini ya ukanda mmoja na njia moja na kukuza uwekezaji wa kigeni. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Hatua hizo zilizotolewa kwa pamoja na Wizara ya Biashara na idara nyingine tatu zinaangazia mipango 11 ya sera katika maeneo matano muhimu, ikiwa ni pamoja na kukuza ufadhili, kuzuia hatari na kuboresha huduma. Wizara inapanga kuzidisha ushirikiano na idara husika ili kuhakikisha utekelezaji wa uratibu wa hatua hizi kwa kuzingatia majukumu yao. Wizara ya Biashara imesema kuwa itafuatilia kwa karibu maendeleo, kushughulikia changamoto mara moja na kuhakikisha utekelezaji mzuri. Wakati huo huo, wizara itaimarisha ushirikiano wa kiutendaji na taasisi za fedha ili kupanua huduma za kifedha zenye ubora wa juu katika sekta ya biashara. Kwa kutumia mifumo ya ushirikiano, wizara inalenga kuziongoza taasisi katika kuongeza msaada wa biashara na uwekezaji wa mipakani kwa kuzingatia misingi ya soko na kanuni za kisheria. Mpango huu ni pamoja na kuzindua mipango mahsusi ya utekelezaji na kuboresha huduma za bidhaa zinazoendana na malengo ya maendeleo ya biashara. China inaweka mikakati zaidi ya kuimarisha kilimo kupitia sayansi na teknolojia ya kisasa ili kujiimarisha katika sekta ya chakula. Haya yamesemwa na naibu waziri wa kilimo na masuala ya vijijini, Tom Wanjala, na maelezo kamili.
Naibu waziri huyo alisema kuwa kiwango cha mchango wa maendeleo ya sayansi na teknolojia katika kilimo cha China kilifikia asilimia 63.2 mwaka uliopita, sawa na ongezeko la asilimia 10 kutoka mwaka wa 2012. Vilevile, China inajitahidi sana kukumbatia sayansi na teknolojia kwenye kilimo ili kujiimarisha katika sekta hii duniani. Kulingana na naibu waziri, Wizara ya Kilimo na Masuala ya Vijijini itajikita katika kuboresha ufanisi wa jumla wa mfumo wa uvumbuzi wa sayansi ya kilimo na teknolojia. Mapema mwaka huu, wizara hii ilianzisha kikundi maalum na kamati ya ushauri ya kimkakati kuhusu uvumbuzi wa sayansi na teknolojia ili kuboresha mfumo wa uvumbuzi. Juhudi hizo ni pamoja na kufafanua majukumu ya taasisi za utafiti wa kilimo kitaifa, mikoa na manispaa. Vilevile, vyuo vikuu vya kilimo vitahusishwa pakubwa katika ushirikiano wa kuleta mabadiliko haya. Wizara pia inasisitiza kutumika kwa mbinu ya uvumbuzi inayolenga kuziba pengo kati ya utafiti wa kisayansi na mbinu za kitambo kwa kuelewa mahitaji ya biashara, kufanya utafiti unaozingatia hali halisi na kutafuta maoni ya watumiaji.
Katika nusu ya kwanza ya mwaka huu tulifanya kazi na wizara kuu 17 kutambua mahitaji 401 muhimu ya kisayansi na kiteknolojia. Tuliandaa mwongozo wa pendekezo la mradi huu kwa ajili ya mipango muhimu ya utafiti mwaka 2024.
Vilevile, serikali itasaidia taasisi mpya za kilimo, mashamba ya familia, vyama vya ushirika vya wakulima na biashara za kilimo, pamoja na watoa huduma za teknolojia katika kilimo.
Wizara pia inaangazia umuhimu wa kukuza talanta, kupanga jinsi ya kuboresha mifumo ya motisha na tathmini pamoja na kuanzisha miradi ya majaribio katika taasisi zilizochaguliwa ili kukuza uwezo wa uvumbuzi wa watafiti wa kilimo.
Maonyesho ya kwanza ya kimataifa ya Guangzhou kuhusu nishati mpya na teknolojia ya kidijitali kwa usafiri wa umma yalifunguliwa Jumatano katika mkoa wa Guangdong kusini mwa China, huku makampuni mengi yakileta teknolojia na bidhaa mpya ikiwa ni pamoja na mabasi mapya ya kujiendesha. Ronald Butia anaripoti.
Matumizi ya magari yanayojiendesha yanaendelea kupata umaarufu nchini China. Hapa ni katika maonyesho ya kimataifa ya Guangzhou. Bwana Xie, mgeni aliyehudhuria maonyesho hayo, alipanda basi ndogo ambalo linajiendesha kutoka hotelini hadi kwenye jumba la maonyesho.
好舒服，好安全咯，視野又好，嗰啲 嘅科技真 係進步好快啊！
Ni zuri sana na salama na lina mwonekano mzuri.
Katika eneo la maonyesho ya nje kuna maonyesho ya teksi zinazojiendesha, mabasi mapya ya umeme na mifumo ya roboti ya usimamizi wa miji kulingana na skana za usafiri wa umma.
目前係 有自動駕駛巴士咧，共係有50 台嘅。
Kwa sasa kuna mabasi 50 yanayojiendesha yenyewe ambayo yote yameanza kutumika.
咁 50台咧，而家目前已經全部投入應 用當中㗎啦，已經開設咗10條線路㗎。
Njia 10 zimefunguliwa mjini ikiwa ni pamoja na njia ya kisiwa cha Bio Island katika wilaya ya Huangpu na njia ya Pazhou na Guangzhou Tower katika wilaya ya Haizhu.
咁 包括咧 喺黃埔區 嘅我哋嘅生物島啦，咁喺海珠區咧有我哋 嘅琶 洲線同埋我哋廣州塔線。
Katika eneo la maonyesho ya ndani, basi jipya la kujiendesha lililotengenezwa na kampuni ya Miracle Motor lilionyeshwa kwa mara ya kwanza. Ni basi la viti 15. Katika siku zijazo, wananchi wanaweza kukata tikiti ya basi au kukodi basi kama tu kuweka nafasi ya teksi mtandaoni.
站点线路不固定，在 你需 要的地 方上车，在你需要的地方下车。
Vituo na njia za basi hazijasanikishwa.
它代表了公 交的小型化、智能化以及网约化。
Unaweza kupanda au kushuka basi popote unapohitaji.
今年年底就 会投放广州市场。
Linawakilisha mtindo wa uboreshaji mdogo, akili na ukataji tikiti mtandaoni wa usafiri wa umma. Basi hili litazinduliwa Guangzhou mwishoni mwa mwaka huu.
Maonyesho haya ya siku tatu yanafanyika kwa njia ya jukwaa la maonyesho na kuunda jukwaa muhimu la mabadilishano kati ya makampuni ya usafiri wa umma ya China na wenzao kote duniani.
Na kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China hivi leo, Zakia Peng yuko katika mkoa wa Shandong ambapo anatufahamisha kuhusiana na utamaduni wa vikaragosi.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mamlaka za Jinan, mji mkuu wa mkoa wa Shandong, mashariki mwa China, zinatunga sera zitakazotia uhai mpya katika michezo iliyokuwa maarufu lakini iliyo hatarini ya vikaragosi, ambao ni urithi usioshikika wa kitamaduni. Michezo ya vikaragosi ni aina ya sanaa inayopendwa sana nchini China, huku wachezaji wakichezesha vikaragosi vilivyotengenezwa kwa ngozi za wanyama kwa umahiri nyuma ya pazia, wakionyesha vitendo vyao na nyimbo za opera za huko. Mwaka 2011, maonyesho haya ya kuvutia yaliwekwa kwenye orodha ya UNESCO ya urithi wa utamaduni usioshikika. Hata hivyo, maendeleo ya utamaduni huu wa karne kadhaa yamekabiliwa na changamoto nyingi katika miaka iliyopita. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya awamu ya tano ya warithi wa utamaduni usioshikika wa ngazi ya kitaifa tayari wana umri wa zaidi ya miaka 60 hadi mwaka 2018, huku kiwango cha vifo kwa awamu nne zilizopita ikifikia asilimia 12.6 ilipofika mwaka 2016. Ili kuhakikisha urithi halisi na maendeleo ya mchezo wa vikaragosi, ufunguo ni kutoa majukwaa zaidi kwa ushiriki wa umma na maonyesho, hatua inayotumika kama msingi muhimu. Mbali na uungaji mkono wa serikali, wasanii wa mchezo wa vikaragosi pia wametambua haja ya kutafuta njia za uvumbuzi ili kuingiza uhai mpya katika sanaa hiyo.
Hatua hii imesababisha uratibu wa kinidhamu kama kujumuisha mchezo wa vikaragosi na ubunifu wa kitamaduni, programu za elimu na hata teknolojia mpya. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kile kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Nimekuwa wako Khamis Darwish. Maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.